Yaani tu umekaa baada umalize kukisanzua.
He, nikisaule vipi sasa? Maana mimi naona nashangaa unavuavua tu sikuelewi.
Sasa mimi si nimekuja kuilamba. Sasa unakaa hiyo nailambaje sasa?
Aya, unailamba vipi sasa na wewe? Yaani mimi sikuelewi. Unakuwa unakuja tu hapo umekaa na unaanza kuvuavua shati. Ndio maana nimekaa kimya.
Ah, kila siku nakuja kama nakuja kupata utamu hapa. Sasa leo nakuja kupata utamu unaniambia tena?
Unakuja unataka utamu. Haya, kwa hiyo ndo unakuja tu yani hiyo unakuja kujaje tu hivyo na kuanza kuvua nguo. Kila siku unavujaga si unakujaga na hela. Hela iko wapi? Hujanipa hela afu unaanza kuniambia utamu. Mimi utamu umefanyaje?
Kuna mambo mengine mtu unakuwa unatakiwa mtu uonge. Sasa unakuja unakaa tu unaganda hivyo kama kisanamu.
So niongee kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa unataka mimi nifanyeje?
Wewe mwenyewe unaelewa mazingira yangu. Wewe hapo kama vipi nizingatie kabisa tumalizane vizuri.
Sasa nikuzingatie nani tena wakati mimi nimekuja kuilamba?
Maokoto yako wapi? Unakuja kuilamba bule bule.
Oya, hichi kitu ni haramu kwa sababu hata msikitini wanatukataza. Shia nakataa hichi kitu mwanangu, siwezi tumia.
Oe, sikia nikwambie kitu. Wewe si umeachika mwanangu.
Of course nimeachika, lakini usinikumbushe maumivu hayo.
We stress, sikiliza, stress unao hauna?
Ah, na stress kibao yani, sielewi yani.
Sasa sikia, ili usiwe na stress wewe tumia hii kitu. Umeona ukitumia hii kitu hii, stress zote zinakufa mwanangu. Wewe unafagilia kitu gani kwa na wewe tumia hili ili stress zote hizo zitakufa mwanangu.
Ah, oya, oya, unasema kweli?
Kweli yani ukitumia hii hapa hivi stress, hamna stress yoyote ambayo itakutokea.
Eh?
Wewe nani kakwambia bangi watu wanavuta hivi vitu tunavipiga tu mwanangu.
Kwa hiyo nikitumia hiyo stress zote zinaisha, hata yale maumivu ya mpenzi alionisaliti yanaisha.
Oe, oe, kwani wewe hujaelewa nini hapo bobu? Tukuelekeza mara mbili mara mbili. Wewe ukitumia hii hapa kila kitu kinaisha babu.
Ah, basi poa shega, hapa nimekuelewa. Ngoja nitest, lakini ni mara yangu ya kwanza. Navuta mara moja, navuta kidogo tu, afu naacha ili nipunguze stress nilizonazo, si ndio?
Oe, acha maneno mengi mwanangu, wewe piga hiyo.
Basi nitembezee mwanangu.
Wavuta mwanangu.
Oe, vipi na maana kitu kilaini unazingua na oe, mshikaji mwana atamzingua huyu.
Ai, sije ni vipi sasa?
Piga mwanangu wewe piga, piga bado.
Oya, hii yenye kwanza na ya wapi mwanangu, mbona kama ni yenyewe eti.
Bobu huyu hapa mwanangu analetaga hiyo ngoma hiyo, si unajua tena.
Acha kulegeza legeza babu. Hii kitu ni yenyewe
Oe, fanya chapu
Oya,
mzee.
mwanangu.
nikupe stori moja. Jana Bob Marley amenitembelea, alafu amekuja na ndege yake, amepaki mtoni pale Mkalama, ndo kapaki pale.
Kwa hiyo unapokuwa unajua afu mwisho wa siku unakuja hapa afu unaniambia tu unataka utamu vipi?
Sasa sikiliza, mimi hapa sijatembea na hela. Hela yenyewe sasa, hela yenyewe iliyokuwa baba ipo kwenye simu.
Kwa hiyo umekuja bila kutembea na hela kwanza. Umekujaje kujaje? Wewe ulikuwa unajua unakuja huku, ulikuwa hujui kama unakuja huku. Ina maana kwamba umepanga ratiba ya kuja huku alafu kumbe hujatembea na hela. Una maana gani?
Sasa sikiliza, kwa hiyo maana mimi kuilamba mpaka unipe hela.
Eh, zingatia hapo. Hao wewe unataka uilambe alafu mimi akahudumie nani? Wahudumie wengine wewe kweza. Kwa hiyo hapo zingatia. Baba, maokoto muhimu.
Hela yenyewe mimi kwenye simu ya shilingi 20,000. Ya shilingi 20,000 nikupatie 10,000 na mke wangu kule naye nimpatie 10,000. Ili naye apate vela va mboga, anue matembele, mchicha.
He, wewe 20,000. Yaani 20,000 ndo unanadisia pamoja na mke wako, yaani mimi unipe 10,000. Ah, mimi hainitoshi. Sikubali. Mimi hiyo sielewi. Wewe utajua wewe na mke wako. Hiyo 20,000 nipe mimi yote.
Yaani nyinyi wanawake wa kigogo bwana, mkiwa mnaambiwa kitu muelewe. Mtu kama hela hana hana. Sasa unataka unikombee hela zote mimi mke wangu anakula nini? Sasa unataka shilingi ngapi wakati mtu nakupa shilingi 10,000 na ilamba na ichapa tu mara mara moja unaanza kuniambia tena shilingi.
Tena 20,000 hainitoshi. Sawa? Kwa hiyo kama vipi nige hiyo 20,000 yote, habari za mke wako mimi usinihadisie kabisa. Kama vipi mpeleke huko sehemu nyingine kamkopee pesa utaenda kumpa hela kula. Mimi 20,000 hainitoshi bwana.
Kwa hiyo nataka nikupe 20,000 kabisa.
Nigeie 20,000 mimi sasa hivi ni tuzingatiane hapa chap chap, usije ukachelewa huko ukaja kudanganya sijui nini kati umetoka kuswali. Muda ndio. Fanya haraka.
Eti 20,000 utumie yote, 20,000 utumie yote. Sasa vitu vingine natakuwa mwage na huruma. Mkishaona mtu anakupenda unaweza kumfanyia makusudi.
Bob Marley yule ndo kawaletea mazaga nini?
Ah,
Mbona sielewi?
Oe, oe, tatizo maneno mengi. Piga mwanangu, piga, si unajua tena ile. Piga mwanangu bubu. Vipi hiyo? Hayo uhakika hiyo. Oya bubu.
Vipi kashachanganyikiwa nini?
Huyu dogo ashawaka na yeye.
Oya. Vipi huyu tayari huyu? Fanya tayari huyu.
Huyu kashawaka mwanangu huyu. Wewe cheka cheka nini huyu?
Mbona kama tuko Serengeti hapa?
Jamaa atamizinguo ujue hapo. Oya vuta hiyo mwanangu, vuta. Wewe tuna stress. Umekuja umesema una stress, hiyo zitaisha, stress zako zote zitaisha hapo hivyo.
Afu niambie kitu. Afu juzi hiyo hiyo, unajua nilienda wapi? Yaani nilienda katika mto wa Malagarasi kule Uvinza. Oya, ule mto maji yake ni bajaji ndo zinapita tu. Yaani yale maji ni bajaji, matairi, spare na yani kila kitu yani.
Sasa wewe huko ulipoenda sio huko. Oya mimi nilikuwa msitu mmoja wa Amazon huko hivyo mwanangu, nilikutana na nyampara mmoja, nilikutana na nyampara mmoja anaitwa Pakistani kona mbaya. Oye, umeona ili para ili hapa ili. Mwanangu alilinyoa kutumia panga, ile panga dufu.
Au sio?
Yeye mwenyewe tu analinyoa kutumia mikono yake ila anakangua, unaona?
Au sio?
Kwa hiyo tumia hapo hivyo, tuna stress kibao.
Afu mbona hapa mbona hapa kuna chawa?
Toa stress zote.
Mbona kuna chawa wanatembea hawa? Hawa chawa wanatoka wapi?
Oya bobu, hebu msikilize hivi, mbona kama simuelewi mwanangu, kwanza mimi mwenyewe nishachanganya hapa hivi.
Mbona kama kuna chawa hapa? Wanatoka wapi wanangu?
Oya chali
Wewe sikiliza basi, mimi nakuja kwa 15,000, mwanzo naye abaki na 15,000, apate tavimlenda vikalabwa gila asukumie siku.
Wewe kama unataka kunipa 20,000 basi. Umego nenda kuswali, upo hapa sasa hivi. Nenda sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 2. Nenda sasa hivi katie uzu kaswali, rudi nyumbani kwako. Mi basi tena.
Kwa hiyo leo kunigia utamu.
Sitaki kama huna hela wewe zingatia hapa.
Sasa lakini mimi si nimekuja kuilamba.
Sasa hela iko wapi? Yaani wewe unaanza kunipigia hesabu na mke wako umo umo, mimi habari za mke wako nazielewa. Sikuelewi mimi bwana. Wewe nizingatie hiyo pesa, tuzaga mwana hapa chapchapu urudi huko usije ukaachika.
Kwa hiyo nikikupa 20,000 nailamba.
Nini?
Nikitoa 20,000 nanipa na ichapa.
Nakupa. Sasa umetoa umenizingatia. Wewe toa hiyo pesa chapchapu hapo. Changamkia fursa hiyo. Hapo hakika.
Ah, wewe ongea ukweli, nikikupa 20 mimi ni kama nawika kuichapa na ichapa na ilamba naondoka.
Sawa, leta 20,000. Kama vipi? Si unanitumia kwenye simu?
Nakutumia basi kwenye simu hapo nichape ili niweze kuondoka nyumbani.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo wewe hapo usiponitumia hiyo pesa tuwekeane masharti hapa. Kama hujanitumia. Maana hapo wewe unaichapa fu simu unitumie. Haya, usiponitumia.
Sasa nakutumia mpaka basi sijaondoka kwanza nije kwanza nipige chara kaka mwanzo nimeaga na kwa mke wangu kule mimi naenda msikitini. Unajua mimi niko msikitini kumbe nimekuja kuchapa hapo. Kwa hiyo nikichelewa natakiwa nijipake maji kichwani ili mke wangu ajue kule kwamba nimetoka msikitini. Kumbe nimekuja kuilamba hapa. Kwa hiyo fanya haraka haraka nikuongezee hiyo hela mimi ili nimalize mzigo. Anza na kisa tu hapo bwana.
Sawa.
Basi kitege.
Sawa kama hivyo.
Shamba wachana na mapenzi unazingua wewe. Eh? Unajua unaleta mambo gani huyu ase?
Oya jamaa, mbona kama simuelewi?
Bwana anakuja kutuachisha hapa hivi.
Aya, nakuja, nakuja, nakuja wajukuu wangu,
Bwana kuleta
Oya jomba,
msiogope.
manuksi hapa ise.
mimi mbona mwelewi?
Wajukuu wangu msiogope.
Hebu leta kwanza nikupokee hiyo. Sikiliza kwanza, hebu leta kwanza hii.
Mjukuu wangu na nini wewe? Mjukuu wangu para lako linang'aa.
Oya, oya, wewe jomba vipi?
Oa, oa jomba, oa.
Oya, mbona kama unaleta mizingua se?
Vipi ase?
Oya, sikiliza, mbona kama unaleta mizingua se?
Eh?
Tulie hebu hapa hivi
Na
Baba tulia basi.
kama unataka uleta mizingua hapa hivi, tulia hapa hivi mwanangu.
Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kijacho, mbona wanipiga Mama
Oya, mbona unazingua
Jomba ase.
Kijacho? Basi punguza stress.
Tulia hapa mwanangu. Tulia hapa hivi.
Unataka fenesi?
Oa jomba.
Tulia wewe, oya.
Mama Kijacho, unataka
Tulia basi wewe.
Oya,
fenesi?
Oa.
umekuja hapa hivi umesema kuwa sikiliza, umekuja
Unataka fenesi?
Oa jomba, nataka kuletea habari hapa.
hapa hivi umesema unataka utoe stress au sio?
Basi fenesi nitakuletea, usijali.
Si umetaka kutoa stress, umeshatoa tayari.
Stress zimeisha Mama Kijacho, Mama Kijacho usijali.
Sasa mbona kama unazingua?
Yaani kama
Oya.
Tulia basi wewe jomba.
unataka hata kupanda ndege sawa.
Sikia bobu, umekuwa mama kijacho mwanangu.
Sawa. Sawa Mama Kijacho.
Oa jomba.
Nipe pikipiki yangu, pikipiki yangu,
Oya, vuta hii hapa hivi. Oya,
Jomba vipi wewe?
pikipiki yangu, pikipiki yangu.
oya, sikiliza. Sikiliza jomba, sikia.
Jomba nikuta ise.
Oya,
Sikia.
Eh?
Vuta hiyo, vuta hiyo. Oh, ngoja kwa atulize moto.
Uchali mpeleke humo. Uchali kwanza mpeleke mtoni akaoge.
Tulia hapa. Tulia hapa. Sawa.
Huyu kwanza akaoge huyu.
Sikiliza Sikiliza.
oa dume, oa dume.
Oh, umesikia?
Dume unakosaje goli hilo na wewe goli ya wazi unakosa nafasi chance kabisa unakosa dume.
Oa tulia basi. Oa. Oa babu nyanyuka. Oa nyanyua wewe.
Oya, mpeleke huko hivyo. Oh, amsha tayari, amsha nani huyu, amsha. Oya, tembea.
Nipe funguo wangu wa gari basi.
Oya, funguo na gari wewe.
Nipe funguo wangu wa gari.
Oh, na gari watu wenyewe. Oh, naye gari wewe, acha kuzingua bwana, acha mizingua watu wengine. Oya, sisi tutaka kutana na manyampera huko hivyo wapi huko manyampara huko hivyo.
Ramadan,